Mbele ya macho yetu tumeshuhudia bwana kasilimu, lakini kazikwa na msalaba. Sitaji sehemu, kuna mmoja katika watu walishawahi kutokea, alitoa mtihani, ule mtihani na mimi ulinikumba. Yule bwana hakuwa Muislamu, lakini katika maisha anakwenda akapata nafasi akakutana na binti Muislamu. Cheki athari za kujificha. Yule bwana akakutana na binti Muislamu, wakakaa wakaongea wakaelewana wenyewe. Yule binti akamwambia, mimi mtoto wa Kiislamu, nipo tayari kuwa na wewe, lakini sharti langu moja tu, ukitaka kuwa na mimi badilisha dini uwe Muislamu. Wapo wanawake hao, hachana hawa dada zetu ambao mtu anasema mimi mwanamke sina dini. Mwanamke ambaye ukitaka kuwa na mimi badilisha dini yako, njoo katika Uislamu utakuwa na mimi. Yule bwana kwa kuwa alimpenda mwanamke akabadili dini. Baada ya kubadili dini, kama tunavyojua maisha yalivyo, ndugu zake yule mwanaume hawakukubali, hawakuridhika na lile maneno, yakawa mengi. Sisi tunavyojua mwanamke ndo anaingia katika dini anamfuata mwanaume. Wewe mwanaume unamfuata mwanamke? Wanawake wote hujaona mpaka huyu. Ikawa kama wamemtenga yule bwana. Bwana hakusikia la mtu, yeye akaendelea. Katika watu waliobahatika kushuhudia yule bwana na slimu, na mimi nilikuwepo. Kaslimu kamaliza, tukawaambia sasa hivi utaratibu ulivyo, mambo yalivyobadilika, kila sehemu nyingi ambazo watu wa Kiislamu kuna ushahidi wa karatasi, na hii misikiti mingi inayo, hata msikiti huu pia ipo hiyo. Cha kufanya, nenda njoo na photocopy, njoo na passport size, iwe kama ushahidi. Sio lazima ushasilimu ushaingia katika Uislamu, ila tunafanya hivi, hatuwezi kujua kuna leo na kesho. Njoo na picha, tubaki na ushahidi na wewe ubaki na karatasi. Basi tukaongea mengine, ikaisha hivyo. Wale bwana wametoka, wanaishi maeneo ya Tabata, maisha yameendelea na sisi tumesahau mambo mengine yanakwenda. Allah akataka kutia mtihani wake. Sasa ndio hapa ninapokusudia kuongea. Yule mwanaume akaanza kuumwa, anaumwa, anakwenda mara yeye anazidiwa, mara tena yeye kitandani. Ikawa mwanamke yule tena kumhudumia pia anashindwa, hata kwenda kazini inabidi amtizame yule mwanaume wake. Imekwenda yule mwanaume akamwambia mwenyewe mwanamke, nakupa tabu, hichi kiakiba kilichokuwa ndani kitaisha, we kazini hauendi, unanihudumia mimi, pesa zitaisha, tutaishije? Sikiliza, nirudishe kwetu, nipeleke kwa wazazi wangu wakusaidie. Mwanamke atafakari, akasema kweli. Akamchukua yule mume wake akamrudisha kwa ndugu zake wale wa Kristo. Kumbe wale bado wana jambo lao katika moyo. Mwanamke anakwenda, baba sawa, kwa sababu ushamrudisha hapa, nenda kazini, jioni njoo muangalie mume wako. Mwanamke akawa anakwenda kazini, anarudi hivyo hivyo, anaongea, anakwenda hivi na hivi. Allah akataka kutia shani yake, yule bwana akakutwa na umauti. Sasa kwa wote tumezunguka, pointi yangu iko hapa. Mwanamke siku anarudi kazini na wana vilio, vipi bwana amefariki? Ehe, tunafanyaje? Wakaitwa wajomba, sijui nani, vikawekwa viti pale ghafla, kama unavyojua dini zingine, wakaitwa wale watu wa kuimba. Nikishangaa, mbona wanaimba wakati huyu Muislamu? Vya si hilo sisi hatutambui. Kama mlikuwa hivyo ni huko. Huyu kipindi cha mwisho wakati ugonjwa ulivyozidi, tulikuwa tunamchukua tunampeleka kwa bwana mkubwa, anaenda kuombewa huyu. Tushakwenda naye mara kadhaa kuombewa. Huyu alisharudi katika dini ya wazazi wake muda mrefu. Sisi hatutambui dini hiyo unayosema wewe. Mwanamke jambo lile likamuuma, akatoka akaenda sasa kwa ndugu zake ambao ndio sisi Waislamu. Bwana mashehe, nimekuja kuna kadha na kadha, mnakumbuka? Sasa yule bwana amekufa. Hivi ninavyowaambia watu wanafanya mpango, wanakwenda kuchonga, sijui kuandika jina katika msalaba wake, atazikwa katika msalaba wakati yule shaslimu. Jambo lile kama Waislamu likatupa tabu, twendeni. Tukatoka na kanzu zetu, tumekwenda tumehamaki. Sisi tuko wachache, wale wako wengi, mnasemaje? Tukasema vile vile bwana, hakuna, huyu ndugu yetu na sisi tunamjua, na dakika za mwisho tumekwenda naye kule, tufanyeje? Bwana mmoja akatoa ushauri, twendeni katika mamlaka husika, sisi hapa hatutoshi na huyu ndugu yao. Sisi tukatoka mpaka mamlaka husika, tukajielezea, wakasema sawa mashekhe, tumeelewa na tupo tayari kuwapa ushirikiano katika hilo, lakini tusaidieni kitu kimoja tu, Ili sisi twende pale tuwe na nguvu kama nyie, tupeni ushahidi. Hamnaga ushahidi nyie? Ya, ushahidi upo lakini hamna, hatujaelewa, hamna ushahidi ule wa karatasi. Tutakwenda pale katika msiba watu tufanye fujo, utazuia vipi maiti ya watu? Tunaangaliana, tunamuuliza mwanamke, anasema hatukuchukua. Bwana akatuambia sasa sikilizeni mashehe, sisi ushauri wetu kama mnatafuta njia nyingine nendeni, lakini pale msiende kuvuruga ule utaratibu wa sherehe ya watu. Ule msiba wa watu mkiuvuruga mtaonekana nyie ndio mmeenda kufanya fujo. Kitachotokea sisi hatutakuja kujua kama nyie mlikuja hapa. Madam hamna ushahidi, haijitoshelezi peke yake kwenda kulitetea ili, acheni. Tumetoka na yule mama analia. Mimi nikamwambia mama, sikiliza, tulikwambia muda mrefu katika hili, na yule bwana kama lao angejitangaza kwa watu angemsaidia. Peke yako hautoshi. Una mtoto naye? Wewe nimezaa naye mtoto mmoja. Basi pengine unachoweza kufanya, kamchukue na yule mwana mmoja pia asivishwe msalaba. Mbele ya macho yetu tumeshuhudia bwana kasilimu, lakini kazikwa na msalaba. Si vyema kupataja, lakini tumeshuhudia alisilimu muda mrefu sasa. Lakini katika mgongano wa ndugu hapa na pale hajaridhika, na wengine hawajui bwana amezikwa na msalaba. Na hii pengine ni moja tumeona katika macho yetu. Ngapi zishatokea sampuli hii? Ngapi zishajitokeza kama hizi? Mtu umesilimu vizuri, umeingia katika neema ya Uislamu, lakini bado unaona tabu, bado unajificha, wengine hawatambui, wengine hawakujui. Inakuja kutokea jambo, watu wanashindwa kukutetea kama ndugu yao Muislamu. Waislamu, sisi sote ni ndugu na sisi sote tuna haki ya kuteteana, na Uislamu ni neema kwetu. Ikiwa kweli Uislamu kwetu ni neema, lazima tuuchukue kama kwetu Uislamu ni neema. Haya ndio mafundisho aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad